Sisi kama wakulima tumekuja na mada moja tu ambayo ni utatuzi wa masoko ya mazao yetu. Na leo kitu kikubwa ambacho kwa tunazungumzia ni mfumo wa stakabadhi ghalani ambao sisi tumeona kwa manufaa mapana kama wakulima tutanufaika na tutaondoa ule mgongano na unyonywaji. Serikali ilitoa maafisa tofauti tofauti katika section zote kwenye idara ya mipango na fedha, kamati zote za mazao ndani ya mkoa wa Simiyu isipokuwa tu wilaya ya Busega. Walienda kujifunza mfumo huu wa stakabadhi ghalani mkoani Mtwara. Hivyo basi, kwa mantiki hiyo, sisi kama wakulima na tunaamini iliyotumika ni kodi ya wakulima hao hao, na tunaiomba serikali kupitia mfumo huu wa stakabadhi ghalani isimame, kwa sababu tunaelewa mama ameelekeza viongozi mbalimbali wanaotaka mfumo huu, isipokuwa mamiddleman ndo wanaleta changamoto. Tunaomba serikali ikalisimamie swala hili kwa maslahi mapana ya nchi pamoja na wakulima sisi. Kwa sababu hizo, kuna faida kuu mbili tu ambazo nitasema kwa haraka haraka: kupanda kwa bei ya mazao kwa wakulima, lakini na ushuru kwa taasisi kama halmashauri na mengine ambayo yako chini na ndani. Serikali naomba ikatusimamie na itusaidie. Mfumo wa stakabadhi ghalani unakuja na utatuzi wa changamoto zote. Ukiingia kwa undani zaidi, kuna wadau ambao wanaohusika kila section. Sisi kama chama kikuu kinachowakilisha wakulima na ni chombo pekee ambacho kinachosemea wakulima, endapo kama bei itashuka kwenye soko, endapo kama bei itashuka kwenye soko, sisi kama chama kikuu tuna sauti ya pamoja, tuna mamlaka, kuna mamlaka ambazo zinazohusika na mazao, na kabla ya kutangazwa kwa bei, mamlaka hizo huwa zinashirikishana kwa pamoja, na endapo yule aliyeshinda zabuni na bei ikashuka akashindwa kufikia malengo, serikali ina mkono mrefu, na ndio maana ikawaweka, kuna mwendesha mnada, kuna watu wa magara, kuna watu wanaohusika na usafirishaji. Kwa kila idara itabeba majukumu yake. Hivyo tu kwa haraka haraka kwamba serikali imeliona hili, na ndio maana mikoa yote inayofanya mfumo wa stakabadhi ghalani haijawahi kumpunja mkulima aidha kwa kushuka kwa bei, kwa sababu kuna utaratibu ambao umeandaliwa. Na ni kweli bei inaweza kashuka, lakini kwa utaratibu gani mkulima huyo aliyepeleka dengu, choroko au mazao yake kwenye magara, kama mazao hayo yapo kwenye gara na bei kashuka, na wakati huo mnada ushatangazwa, serikali itabeba hilo jukumu pamoja na wadau kama wanunuzi walioshinda hiyo tenda.
Na mmekubaliana mkulima akipeleka mazao kwenye stakabadhi kwenye ghalani pale awe ndani ya muda gani ameshalipwa?
Ni ndani ya masaa 48. Lakini haya ni mazungumzo ya awali. Lakini kwa utaratibu wa serikali, wenzetu kwenye korosho ilikuwa ni ndani ya masaa 72. Lakini kwa kuona hilo, serikali huu mchakato ulianza muda kidogo. Tumeona kwa sababu zao letu hili ni zao la chakula, ndani ya masaa 48 itakuwa ni malipo, na pengine inaweza isifike ndani ya masaa 48 mkulima analipwa.
Huwaga wanaficha takwimu sahihi za makusanyo yao. Lengo na kusudi ni kuepusha au kuficha kutoa ushuru kwenye upande wa serikali. Jambo jingine ambalo ningependa kushare kwenye jambo hili ni kulinda usalama wa fedha za mkulima, vile vile na kulinda usalama wake. Hii ina maana gani? Nimeona hapa baadhi ya watu waliochangia, pia kuna watu wa mabenki. Hii ina maana gani? Mfumo wa stakabadhi ghalani maanake utasaidia pia mkulima kulipwa kwa njia ya miamala za kifedha. Dunia imebadilika. Mkulima huwezi ukaenda kumlipa milioni 50 kwenye kituo aidha cha AMCOS, alafu baada ya hapo escort yake ikoje kutoka kwenye gara kwenda nyumbani. Lakini kupitia mfumo wa kifedha itaficha siri kwamba leo fulani amelipwa shilingi ngapi na ameenda nyumbani na shilingi ngapi. Nafikiri baada ya hapo naomba sana nitoe shukrani kwa maana gani? Mfumo wa stakabadhi ghalani Unaenda kutoa uwazi kwa sababu mhusika ambaye ni mkulima anashiriki moja kwa moja kwenye.
Kwa jina naitwa Rosemary Faustini, ni mkazi wa Somanda. Kwa wazo la stakabadhi nimefurahia sana na limeleta, maana nimesikia fununu nyingi kwa wakulima, mpaka sasa wengine wamestopisha hata kuleta choroko kuja kuuza. Wanasubiri hii biashara ambayo itapelekwa kwenye AMCOS na mtu atapata bei ambayo ni halali, sio ya kupangiwa kwamba hizi ni kilo ngapi, kwa sababu muuzaji anakuwa ameleta, mimi anakisia, hana uhakika hata ile inayopimwa kwamba ni kilo halali au namna gani. Lakini kwa utaratibu huu wakulima watapata faida kwa sababu atapimiwa kilo zake kwa uhalisia kabisa. Basi napenda kumpongeza Mama Samia, ninaomba atusimamie hili swala iweze kwenda vizuri. Asanteni sana.
Waandishi wa habari, kwa kweli kikao kilikuwa ni kizuri, lakini kwa uelewa wangu mimi nimeona kama kikao hakijakaa vizuri kwa wafanyabiashara, lakini pia kwa wakulima. Stakabadhi ghalani maanake ni kupeleka mazao ghalani na baadaye yapigwe mnada, alafu namwambia akaweke choroko zake kwenye ghala mpaka baada ya wiki moja au siku 5 au 6, wakusanye mzigo utimie kwenda kuuzwa kwa njia ya stakabadhi ghalani. Mimi naona hilo ni jambo ambalo linatakiwa serikali ifikirie upya, kwa sababu ni jambo ambalo mkulima wa choroko, hakuna mkulima anayeweza kulima choroko akapata tani 5 au 6. Sana sana wakulima tulionao ni wale wa debe 2, debe 3, ndio mkulima mkubwa. Kwa hiyo sasa inakujaje mkulima wa debe 3 au 4 asubiri kukusanya mazao alafu baadaye ndio afikirie bei ya ghalani kwamba lini wanaweza kuuza? Sasa hivi kwa mfano mwaka 2021 kuna mizigo ilikamatwa kule Maswa ikawekwa ghalani. Ilipowekwa ghalani, wakati ule choroko ilikuwa inauzwa mpaka 2000 na, lakini wakati wa wauzaji wa ghalani ilionekana bei zilishuka kwa ghafla. Wafanyabiashara hao ambao walikamatiwa mzigo waliuza bei ya chini kuliko vile walivyonunua. Sasa na hii biashara ya choroko ni biashara ambayo inategemea watu ambao wako nje. Sisi hatuili choroko hapa, watu ambao wako nje. Sasa unakuta labda kwa wakati fulani wanahitaji, labda kwa mwezi fulani wanahitaji choroko. Sasa mnakwenda kukusanya ili choroko ziuzwe, inachukua labda mpaka ule mwezi ambao wahitaji walikuwa wanahitaji unapita. Badala yake wahitaji wale wanasema hatuhitaji tena choroko, manake lazima choroko ishuke bei. Sasa mimi naona hapa tunakwenda kuwaumiza wakulima, lakini pia tunakwenda kuwauliza na wafanyabiashara kuwaumiza. Kwa hiyo naomba serikali ifikirie upya kama inawezekana hizi AMCOS zipate mitaji ili ziweze kuingia sokoni kununua kwa keshi, kwa sababu wakiingia sokoni wakiwa na hela keshi watasababisha hata zao hili liweze kupata manufaa makubwa, kwa sababu mkulima anapata bei ya soko ya AMCOS, lakini anapata bei pia ya mfanyabiashara. Kwa hiyo atachagua yeye mwenyewe aelekee wapi. Ushirika uje uingie sokoni, lakini pia na wafanyabiashara waingie sokoni, washindane. Hii ni soko huria, washindane na mkulima ndio atakayepata faida hapo, kwa sababu AMCOS ina hela keshi, labda inanunua 1200. Mfanyabiashara naye labda soko lake limechangamka, atasema 1250. Si mkulima anapata hela. Lakini hii tukimwachia AMCOS, na AMCOS hana bei, wakati anakusanya, anakukusanyia kwa bei gani? Hata bei hataji. Hataji bei. Unakusanya tu hela, unakusanya tu mzigo wako, unaenda unaweka ghalani, hata hujajua utauza bei gani. Hiyo biashara inatoka wapi?
Biashara ni kujua kwamba umeuza mzigo kwa bei gani. Kama wanakuja watu wa AMCOS waje na bei. Wanunue waje na bei. Kama ni 1200 waje nayo bei. Tunanunua 1200. Kama itatokea kwamba kule soko limeharibika, wao walipe hiyo hiyo 1200 ambayo tumekubaliana. Mbona hawa wafanyabiashara wanalipa? Hawa wafanyabiashara wanapandisha mpaka choroko inafika shilingi 2000 na wanalipa cash. Kwa nini tupate watu wengine wakuja tu, anakuja na karatasi tu, anabeba mzigo kwa karatasi? Hiyo kwa kweli sisi hatukatai wala hatuipingi, tunaomba tu waje na fedha.
Letewa huu nashangaa sana. Naambiwa nikakabidhi mazao yangu, hata bei sijui. Wakati nyumbani nina mtoto natakiwa nipeleke shule. Sasa karo ninatakiwa kule shuleni, nani atanisaidia? Sasa hawa AMCOS, mimi ni mkulima wa pamba pia. Nimeona kwenye pamba mnapeleka pamba, unaambiwa wana bei mbili. Ukitaka keshi bei fulani, ukitaka mkopo bei fulani. Sasa unajiuliza, hii ni serikali inamsaidia mkulima au ni serikali kuna wizi wameingia pale? Kama hii ni serikali ya Rais Samia, tunaomba hii kero ifutwe. Kwa nini? Hata zamani mimi nikiwa mtoto mdogo, ushirika ulikuwepo, ulikuwa na mashamba, ulikuwa unaenda kulima. Sio ushirika huu tunaambiwa kumsubiria mtu Masanja Mangua Marieli ameongea na familia yake kwamba nilime hekari mbili za choroko, mwisho wa kuvuna ninaambiwa peleka pale. Au ukoloni umerudi, hatujapata uhuru. Mimi najua uhuru tulipata mwaka 61 na leo ukoloni bado upo. Tuko huru hivyo au tunapelekwa wapi? Ha? Ha? Kwa hayo mimi yananiumiza sana nikiwa kama mkulima. Mimi mazao yangu nataka nilipe keshi, kama nina mtoto shule aende. Sio kwamba mtu aje na karatasi, mimi nimehangaika mwaka mzima nalima, yeye aje na karatasi nimpe mazao yangu. Kwa hilo mimi sikubali nikiwa kama mkulima Mangua Malele. Kama ukoloni umerudi chini ya Rais Samia, Samia atutangazie kwamba bado Waarabu wako, tuko chini ya Waarabu au Wajerumani au Waingereza. Kwa hayo mimi niishie hapo.
Nashangaa hata hawa ambao walikuwa wanaelimisha kuhusu Maswa kwamba walifanikiwa. Mimi ni mmojawapo wa wanamaswa ambao niliyempigia katibu tawala wa mkoa yule mama aliyehamishiwa sasa hivi Dodoma, na nilimpigia mlaji ambaye alikuwepo, na nilienda kwa mkuu wa wilaya ambaye aliyekuwepo hadi sasa yupo. Nilienda nikalalamika, nikafikisha malalamishi na nikaenda kwenye ofisi za Chama cha Mapinduzi, nikapeleka hili lalamishi na nikasema, kwa nini Maswa imekuwa kisiwa cha AMCOS? Watu tunanyanyasika, watu tunateseka, kwa sababu tuliteseka, mitaji yetu ilirudi nyuma.
Mnataka stakabadhi ghalani au hamtaki?
Stakabadhi ghalani tunaitaka endapo watakuja kwa utaratibu wa hela zao.
Mmeshatoa maelezo, mnataka stakabadhi ghalani au hamtaki, na kwa nini?
Hatuhitaji kwa sababu itakuja kutupotezea. Mfano tunao kutokana na zao la pamba. Mpaka sasa hivi wapo wakulima wanadai hela zao. Huenda labda kama watatuletea kwa hela keshi, tunaweza tukaungana na stakabadhi ghalani.
Hii ni STV.